Francis Elia Musa Ibrahim ni mwanaharakati wa haki za binadamu katika taasisi ya Sela inayoitwa Community Educators Legal Assistance. Community Educators Legal Assistance. Okay. Hivyo basi ilikuwa tarehe 4 mwezi wa kwanza, tarehe 4 mwezi wa kwanza nilitokea katika mji mdogo wa Mbalizi nikipandisha kuja mjini hapa Mbeya. Wakati tumeruhusiwa gari ndogo, kwa sababu kuna utaratibu wa kwamba mabasi yanayotaka kupita kwenda kupandisha kwenda mjini au kuendelea safari zingine kwenda Mbalizi au Tunduma wapi, gari ndogo huwa zinasimama kuanzia pale Iwambi na Mbalizi na wanapeana zamu. Gari ndogo zikipita, baadaye na magari makubwa yanapita Masemitela. Kwa hiyo sisi wakati tunaruhusiwa kupandisha na ule mlima nikiwa kwenye costa gari ya abiria ya daladala nakutana na Semitela. Sasa nilipokutana na Semitela nikashangaa, kwa nini tunakutana na Semitela? Kitu ambacho kulikuwa hakuna tatizo lililotokea, lakini nilijiuliza kama mwanaharakati wa haki za binadamu. Nikagundua kwamba kuna kosa linafanyika na trafiki. Trafiki wanafanya makosa. Makosa ninayosema naeleza hapa. Na ajali ambazo zinatokea ni sababu za matrafiki. Ajali ambazo zinatokea pale mlima Iwambi. Kwa sababu ukiambiwa kwamba Semitela amemgonga haisi, maana yake ujue ni trafiki amesababisha na watu wamekufa, hususan watu waliokufa watu 9 mwaka jana, mwishoni mwa mwaka walikufa watu 9 pale. Sasa kifo kile alisababisha nani? Mimi kama mwanaharakati wa haki za binadamu, aliyesababisha ni trafiki walioko zamu, waliokuwa zamu siku ile. Kwa sababu kwa nini traffic, kwa nini Semitela agonge gari ndogo, na wakati kuna utaratibu wa kwamba gari inapotokea Iwambi, kama ni gari ndogo inapita, magari makubwa hayawezi kupita. Kama gari kubwa zinapita, gari ndogo haziwezi kupita. Nikagundua kwamba trafiki wanaruhusu magari kiholela holela, kwa sababu unakuta mara nyingine hata unapita tu na traffic unakuta unacheza tu na simu, hawana mpango. Kwa hiyo akiinama akiinuka anaruhusu magari, matokeo yake ajali inatokea. Kwa hiyo ajali ilitokea kipindi kile ni uzembe wa matrafiki, ambao sisi kama haki za binadamu tumeona hili swala tulivalie njuga kwamba waliowajibika siku ile kuwepo zamu, serikali ichukue mkondo wake. Taarifa hii imfikie mkuu wa mkoa Mbeya, taarifa hii imfikie RTO wa Mbeya, taarifa hii imfikie RPC wa Mbeya, taarifa hii imfikie Rais Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba katika mlima Iwambi vifo vinavyotokea, ajali zinazotokea ni trafiki wanaosababisha. Wananchi wanatoa kodi zao, wanauza nyanya, wanatoa ushuru. Trafiki anapokea mshahara kupitia kodi za wananchi, alafu anafanya uzembe, watu wanakufa. Alafu yeye anaponda maisha, yuko mjini anazurazura, ana watoto wake, anawalea. Watu wamekufa, wameacha watoto wao, wanahangaika, wasomi wafanye nini kwa sababu ya uzembe wa mtu mmoja. Kwa nini hao askari wasichukuliwe hatua? Hao askari ni wazembe, inatakiwa wachukuliwe hatua. Kama hawajashtakiwa kama wauaji, basi wasiwepo kazini kabisa, wafukuzwe wakaende wakalime huko, kwa sababu walisababisha wao. Yaani inatakiwa washtakiwe kama wauaji wengine, kwa sababu waliruhusu magari, lori likaenda likagonga ile haisi, gari ya abiria ikatumbukia mtoni, watu wakafa. Sasa amesababisha nani? Alafu matokeo yake nilimsikia RPC anasema dereva tumeenda tumemkamatia kule ZZ. Sasa swali linakuja, dereva anakosa gani? Sawa, amegonga, okay, pengine gari lilimshinda, Lakini aliyesababisha mtu wa kwanza ni nani? Mtu wa kwanza ni trafiki aliyeruhusu. Tungeambiwa kwamba haisi kwa haisi wamegongana, watu wamekufa, tungejua sio kosa la trafiki, ni dereva kwa dereva ame overtake, wameshindana pale katika udereva wao control magari, wakagongana, gari likatumbukia mtoni. Lakini swala ni kwamba ni gari aina ya semitela, lori ndo lililogonga haisi mpaka watu wakafa wakatumbukia mtoni. Sasa tunaomba hili swala lifuatiliwe. Kwa uzembe wa trafiki, anaruhusu gari kwa kiholela holela. Yaani sisi hatuna haja kuwafundisha matrafiki kufanya kazi zao, kwa sababu wanaenda chuo na vile vile wanapewa maelekezo. Askari polisi trafiki anayepewa maelekezo kwamba kasimamisha magari pale, hakai kama picha, anakaa kama askari. Labda tuwaelekeze, tuwafundishe ya kwamba kama mtu yuko pale Iwambi anataka kuruhusu malori yapite, yule aliyeko Mbalizi askari lazima wawasiliane kwamba ukiona haisi namba fulani ikifika huko ruhusu malori yapite, au ukiona lori namba fulani semitela likifika huko ruhusu gari ndogo zipite. Lakini hayo hayafai, hawafanyi. Na kama wanafanya, kwa nini ajali zitokee? Wanaruhusu magari kiholela holela, wanaenda na muda. Muda sio sababu mtu achelewe kufika, lakini afike salama. Hata kama wamepewa dakika 10 10, si nusu saa, dakika ngapi ngapi, lori inatembea taratibu, linaweza likachelewa kufika mahali husika, alafu wewe huku muda umefika, tunaruhusu magari. Nani alikuambia hivyo? Swala ni kwamba inatakiwa gari husika kama ni lori lifike mahali ya trafiki waliko. Likifika mahali trafiki waliko, ndipo pale yule trafiki awasiliane na mwenzake kwamba ukiona gari fulani imefika huko, ruhusu magari madogo yapite. Au ukiona lori limefika huko namba fulani, ruhusu gari ndogo zipite. Au ukiona haisi namba fulani imefika huko, ruhusu malori yapite. Hawafanyi hivyo, wao wanaenda na muda tu. Hayo ni makosa ambayo sisi tunaiomba serikali na swala hili lifuatiliwe kiundani, na wale waliokufa mwaka jana, sisi kama haki za binadamu tumeona kwamba tulifuatilie. Watu hawezi kufa wanaoza kaburini, afu yeye anaponda maisha barabarani kwa uzembe wa mtu mmoja. Ameruhusu magari, gari ajali imetokea pale. Kwa hiyo tunachotaka sasa kama wananchi, kama haki za binadamu, tunahitaji wale waliokuwepo mwaka jana, watu 9 waliokufa, basi wachukuliwe hatua za kinidhamu na isitoshe wafikishwe hata mahakamani, kwa sababu walifanya uzembe. Alafu wenyewe wako kazini, wanafanya wanaponda maisha, si wafukuzwe tu kazi yao. Kwa hiyo tunaagiza mkuu wa mkoa alishughulikie hilo, na tunamwagiza huyu mkuu wa RPC ashughulikie hilo, na RTO alishughulikie hilo, na Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishughulikie hilo. Ikinyamaza, ikiwa kimya, tutachukua hatua, kwa sababu tunaelewa mahali kwa kufikia ni wapi, kwa sababu sisi ndio tunaoumia wananchi. Wananchi wanatoa kodi zao, askari wanakula mshahara, lakini anakaa pale anasababisha ajali, watu wanakufa. Kwa hiyo tunaomba lichukuliwe hatua ya kisheria, ifuatiliwe hiyo na isirudiwe tena. Wale watu ambao walikuwepo pale basi wachukuliwe hatua za kinidhamu, za kisheria, kwa wapigiwe ya polisi. Hao watu hawatakiwi kabisa kuwepo kazini, na washtakiwe ikiwezekana, washtakiwe kulingana na jinsi watakavyoona, kwa sababu kifo kile kimesababisha na matrafiki, hajasababisha mtu mwingine. Sio lori liligonga lori mwenzake au haisi kwa haisi, ni lori liligonga abiria, na utaratibu upo. Aliyekuwepo pale alisimama kama kisiki, alisimama kama mtu, kama askari ambaye anaruhusu magari yanapita hapa na pale. Kwa hiyo tunaomba hiyo ishughulikiwe, vinginevyo sisi kama haki za binadamu tutachukulia utaratibu, tunajua tutaingia mlango gani kama hili halitafuatiliwa. Mungu awabariki na Mungu aibariki Tanzania. Namba yangu ya simu ni 0756 77 14 96.